Kenyatta aliongea mpaka lugha ya Kikikuyu akiambia Wakikuyu huyu mtu si mzuri, wakasema si uchawi ni maombi. Saa hii sasa ndo wanalia, wanatumia sisi ati tuwarudishe kwa serikali. Haitawezekana. Wacha niwaambie, Ruto anaenda miaka 10 whether he like it or not. Hii nimewaambia hivyo for free.
Order, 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 order.
Asante sana bwana Mr. Speaker. Mi naona jambo inasumbua watu ni sababu ya kuweka hawa waheshimiwa kwenye jeneza, lakini kulingana na mimi nataka nieleze hivi, kuwekwa kwa jeneza haimaanishi you are physically dead, inamaanisha ya kwamba umefail kwa ajenda zako. Uelewe hivyo. Asante sana.
So unaona vile mnapiga makofi. So mtu mwingine akiongea, sikiza, si eti point yenye wewe unafurahia ndio point mtu anaongea. Si eti wewe unafurahia point unataka ndio mtu anaongea point. Hauta force mtu kuongea point unataka. Order wewe, si umeongea bwana? Bwana, tuko hapa kuelimishana. Na kuelimishana ni wewe uongee hii point, huyu aongee hii, ili watu waelewe nini inaendelea hapa. So mtu mwingine akiongea kitu yenye hutaki kufurahia. Najua hapa kuna watu wataki Ruto for now. But najua after 2 years wao ndio watakuwa inaimba hapa Ruto. Na wale wenye wanaunga sahi Ruto mkono ndio watakuwa wanapiga Ruto. So that's politics. So I
Agenda.